Huwezi ng'ada chini.
Tuliagree siku ngapi?
Siku mbili mkuu. Kupenda kwangu siwezi kung'oa.
Kichele yangu iko wapi?
Leo tumepatana, ulisema pesa ya tajiri ulipi nini? Eh, ulijifanya unang'ada na pesa ya tajiri. Leo tumepatana, leo unalipa tajiri roho safi. Eh. Leo huwezi ng'ada chini chini. Hoya, pesa ya tajiri iko wapi? Pesa ya tajiri leo unalipa, leo unalipa pesa ya tajiri leo. Lipa pesa ya tajiri, siamuke hapo hapo, leo lipe tajiri. Shika kingwai uvute kwanza ndio ulipe tajiri pesa yake, ama tumalizane na wewe hii masaa. Boss, ndio utafala wako hapa hivi.
Tuelewana tu walai.
Tuelewane.
Walai, si ati niko na
Kichele yangu iko wapi?
Nakuletea walai. Kwa naomba tu tuelewane.
Tuliagree siku ngapi?
Siku mbili mkuu.
Siku mbili. Na mbona sasa imepita?
Siwezi kupenda kwangu, siwezi kung'oa.
Kichele yangu iko wapi?
Walai mkubwa wenyewe, naomba tu tuelewane tafadhali.
Iko wapi pesa zangu?
Nakuletea mkubwa.
Tuliagree siku mbili,
Ndio ndio mkubwa.
Si ndio?
Ndio mkubwa.
Wataka bado nikuongezee, si ndio?
Nakuletea mkubwa.
Kuna kuongeza.
Nakuletea.
Do yangu iko wapi? One. Two. Do iko wapi?
Nakuletea mkubwa pesa yako.
Three.
Nakuletea mkubwa.
Angusha huyo mtu. Tupa yeye kwa maji.
Shikamo mama.
Wasana, mbona umechelewa? Nimeita mtoto.
Nilikuwa kazi huko.
Unajua nini? Mtoto wangu amecollapse akafaint, sijui naweza anzia wapi. Ndio maana nimeita ule kijana akuja akuite. Mimi nimejaribu hata kumwamsha, hataki kuamuka. Unajua kansa yake imefika ile level 2 sasa, hata sina pesa hiyo 2 milioni yote.
Ulimpeleka hosi?
Sijampeleka hospitali tangu nimpeleka last time, akasema 2 milioni. Natoa wapi pesa babangu? Natoa wapi pesa?
Oh, wacha tumuone.
Hapo tu pale kwa kitanda.
Aisha. Aisha. Mimi Juma.
Juma. Nikuja. Tu ulikuwa na tena.
Sijali, kila kitu itakuwa poa.
Kijana wangu, msichana wangu hata akuli kutoka asubuhi. Nilikuwa nafikiria hata atakunywa chai, atakunywa hata chai. Yaani mimi nashangaa nitapata wapi pesa ndio mtoto wangu atibiwe kweli? Nitapata wapi 2 milioni ndio mtoto wangu aweze kupata matibabu? Kansa, ukipeleka hospitali wanakuambia kansa, na ndio atibiwe milioni 2. Ona maisha yenye mimi nakaa, Hapa ndani sina hata kitu moja ya kuuza ili ifike hiyo pesa. Sijawahi shika 2 milioni tangu nizaliwe kijana wangu. Mtoto wangu atapata aje matibabu? Mimi nikifikiria hivyo hata na lose hope.
Lakini mama, kila kitu itaenda poa.
Atapona kweli?
Mungu wako, Mungu wako.
Hey.
It take time. Lakini pesa itatoka.
Huyo Mungu ajitokeze tu kweli, saizi namhitaji sana. Mtoto wangu ndio kwanza tena wa mwisho. Niko tu na mtoto mmoja huyu, sina mtoto mwingine, na hii maisha nimemsomesha na shida, nimefanyia watu vibarua kweli kabisa, ndio tukuja tufika hapa penye yako na hii maisha yangu ya umaskini. Mtoto wangu afika saizi hati amepata kansa. Hiyo kansa singeniua hata mimi niachie mtoto wangu, mwanangu mmoja mbele nyuma. Huyu mtoto akiniondokea mimi sijui nitakufa pressure, mimi pressure itaniua.
Ma, sio kulia, kila kitu kitakuwa sawa. Juma,
Nakusikia babe.
nilindie mwanangu, najua kila kitu kitakuwa sawa.
Babe, usijali, kila kitu itakuwa poa. Naona hii pesa tunatafuta tutapata. Mama, wacha nifike hapo niende, nakuja baadaye.
Sawa mtoto wangu, sawa kijana wangu,
Aisha, usijali, utakuwa sawa. Niko na wewe. Nakupenda. Sawa sawa. Mama, wacha niende.
sawa kijana wangu, Mungu akubariki.
Asante sana mama.
Asante kwa kutulinda, kusimama na sisi.
Asante mama, nimeshukuru.
Sawa, tembea salama, utatupata tu hapa.
Barikiwa sana.
E Mungu wangu, nitaishi kwa hii maisha mpaka lini? Sio umaskini, sio magonjwa. Mtoto wangu saizi angekuwa hai, singekuwa hivi lonely. Hata compound inakaa vibaya, boma inakaa ni kama haina watu. Mungu, ukipenda nilindie mtoto wangu na umponye, sababu wewe tu peke yako ndio tegemeo, wewe ndio babake. Mungu wangu, nipikanie kwa hili chama. Nitaiona kama amepona, nitakushukuru sana. Nimtengenezee uji.
Mama Aisha, Mama Aisha, habari yako?
Zawadi, habari yako msichana wangu?
Nzuri sana.
Rafiki yako amekuwa mgonjwa, ndio umefika leo?
Ndio nimefika.
Sawa, karibu. Hata nilikuwa nafanya kitu hapa, nilikuwa nataka kumtengenezea kauji sababu hata akuli chakula, akuli, hakuna chenye anakula. Nilikuwa nataka kuona kama atakunywa kauji, lakini vile wewe umefika itabidi ukae na yeye.
Haina shida. Haina shida mama.
Mimi nataka kwenda kudaidai madeni kule nje, nitarudi baadaye, sawa?
Haya.
Na kuna madawa pale mezani, utampatia mbili mbili.
Haina shida Haya.
Haya.
Aisha, unafeel aje sana? Kila kitu itakuwa poa. Utafeel poa. Sijali. Hebu amka hapo tuende. Pole. Mama alikuwa amesema ukunywe dawa.
I feel bad ukiwa hivyo. Nilisikia the bill ni expensive. Kuna savings zangu nilikuwa nimeweka natumia mama.
Niongea na Juma juu tangu atoke sijamuona.
Bado sijamuona, lakini nitamsubiria akikuja tuongee hii maneno. Di, umekula? Ui. Unataka kula nini?
Mtoto wangu, mambo itakuwa tu sawa. Mimi siwezi taka kukuona ukiwa hivi, inaniumiza roho sana. Kila kitu kitakuwa tu sawa, kila kitu kitakuwa sawa mwanangu, usijali. Ni mama yako, niko na wewe mpaka mwisho, tasimama nawe mpaka dakika ya mwisho. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba nilindie huyu mtoto, nilindie mtoto wangu. Nilipoteza ndugu yake, saizi ndiye angekuwa ameshatulipia hii bili yote ya hospitali. Nimebaki na huyu peke yake. Jehova, sijui nitatoa wapi pesa, lakini chenye naomba ni kwamba ufungue njia ya pesa na uniponyee mtoto wangu. Hey, penye nimefika hata sijui pa kuanzia na pa kumalizia kweli. Hey, Mungu wangu nakuomba, penye nimefika, nimefika mwisho. Tumana hata kama ni kutumana malaika wako, mtoto wangu atoke kwa hii hali, mtoto wangu atoke kwa hii hali kabisa. Imenichokesha, imenichokesha kumwona hivi kila siku nikiamuka, kichwa mtoto wangu ni mgonjwa. Hey, Mungu wangu, Mwenyezi Mungu Baba, niko mbele yako leo, naleta mtoto wangu weza kumponya ili aendelee kuishi kwa hii dunia. Jehova, ukiniacha nitakuwa nimebaki na nani? Ukiniacha nitakuwa nimebaki na nani? Baba yao akakufa akaniacha, mtoto wangu mkubwa akaniacha, na alikuwa msomi, nikamaliza wakati yote nikisomesha mtoto akaniacha. Huyu tena imeanza tena, Mungu, mimi sitaki maisha. Hey, hey, hey.
Haya.
Umekuja kuona tajiri. Boss.
Boss, ni mimi nilikuwa nakuja kuchukua ile pesa nilikwambia.
So wewe ndo kijana ulikuwa unahitaji hela, lakini si unajua kuna sheria.
Ni mimi boss. Sheria najua.
Pesa ninayo hapa, 2 million cash money, but nimekupatia within 2 weeks hizi pesa ukuwa ushazirudisha,
Sikia boss. Nitajaribu my best.
La sivyo unajua kile kitakuwapenia. Sawa?
Ni sawa. Asante sana boss.
Nimesema siku ngapi?
Wiki 2.
2 weeks. Ukinifail, twende.
Nimeshukuru boss.
Kwani hao wameniletea gani? Hello, Alice. Hebu kimbia hapo kwa ofisi ya Kevin mwambie kuna document nimeziacha hapo. Najaribu kuangalia hizi zangu ni kama haiko. Kuna patient inafaa ahudumiwe, so sizioni hapa. Kwa ofisi ya Kevin, ya. Okay, hebu harakisha. Okay. Oh, karibu ingia. Oh. Madam, please have a seat.
Daktari, siwezi keti chini. Nikikumbuka kwamba mtoto wangu ni mgonjwa sana na alikuja jana mpaka leo hajafanyiwa matibabu yoyote.
Sasa shida mtoto wako yupi?
Mtoto wangu anaitwa Aisha, ako pale ward number 3.
Oh, Aisha, Aisha, Aisha.
Nimemleta jana mpaka leo.
Oh, Aisha nafaa afanyiwe operation sababu ako na kansa ya nini? Kansa ya tumbo, na hiyo ilikuwa inahitajika 2 million.
Hey, daktari.
So unajua hakuna vile matibabu inaweza anza kabla tu.
Hey, ndio maana naomba mnaweza nitibia mtoto alafu nitatafuta pesa please, daktari, please.
Okay. Mama, unajua hata mimi hapa nimeandikwa. Ni okay. Na feel vile una feel, lakini sasa mimi nitafanya nini? Mimi pia nimeandikwa. So chenye mimi naweza kusaidia ni eh? Kama uko na jamii ama kuna watu wa nyumbani ama kuna anything unaweza fanya, labda kuna shamba unaweza uza at least upate hiyo juu. Kulingana na vile nimeletewa form zake hapa, ile stage yenye yako ni stage ya mwisho, na only chances yenye yako ni kupata hiyo tu.
Wewe peke yako ndio tegemeo langu. Hata shamba mimi tangu bwanangu akufe nilinyang'anywa na mandugu zake.
Okay, mama fanya hivi eh. Okay. Umesema ako ward namba ngapi?
Number 3, ward number 3.
Okay, ward, okay, ward number 3 eh. So acha niangalie vile naweza fanya, lakini siwezi kuahidi nitafanya chochote. Labda mimi chenye naweza kusaidia kwa saizi, labda niangalie vile tunaweza mpatia madawa za kumsukuma at least kwa siku kadhaa, lakini lazima ufanye juu na chini ili uweze kupata hiyo milioni 2. Na hapo ndo kwenye mimi naweza kusaidia cause huyu msichana wako anahitaji kufanyiwa operation, anahitaji kufanyiwa surgery.
Daktari, nimejaribu kutafuta hizo pesa 2 milioni, nimejaribu kuzitafuta, kuna mwenye anataka kunisaidia, niko peke yangu tu na huyo mtoto.
Okay, amka, amka. Okay, amka. Aya, hebu. Okay, sawa, hebu amka. Amka, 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 amka. Amka.
Daktari, ukipenda usiache mtoto wangu akufa, ndio tegemeo langu kweli kabisa.
Okay, nimekusikiza, nimekusikiza mama, nimekusikiza. Fanya hivi ya. Wacha nimalize something hapa and then nakuja kwa hiyo. Umesema ward number 3?
Number 3, please daktari, ndio tegemeo.
Okay, sawa. Okay, nakupata huko. Nakuja tu kwa saizi, sawa. Nakuja tu kwa saizi.
Juma, umekuja?
Nimefika babe, na leo nimekuletea matumaini.
Na mama ako wapi?
Tumeongea masaa ingine ako kwa njia anakuja. So babe, wacha niende nione daktari tuone vile matibabu itaanzia utibiwe. Sawa babe. Take care babe, nakupenda sana. Sawa.
Bye.
Bye. Love you.
Oh, Mama Aisha, bado uko hapa? Ah, okay. Nimeangalia fomu ya mtoto wako lakini kuna shida mingi sana.
Kani tena daktari atakuwa sawa?
Okay, anaweza kuwa sawa but pesa yenye inahitajika ni mingi. Na stage yenye yako saizi ni stage nyingine ya mwisho yenye
Shikilia maisha ya mtoto wangu, shikilia maisha ya mtoto wangu na kuomba tu tafadhali.
Hapo siwezi kusaidia Mama Aisha. Sina uwezo zaidi hapo.
Hey.
Shida, kwani shida ni nini? Mama Aisha, shida ni nini?
Niko sawa, niko sawa.
Uko sawa? Okay, chenye mimi naweza kusaidia. Okay.
Please, mtoto wangu.
Na okay, twende hivi, twende hivi kwanza. Aisha, Aisha, how are you? No, you're not okay. Sijali, kila kitu kitakuwa sawa. Okay, wacha niangalie temperature yako iko aje. Ah, hali yako inazidi kuzorota sana, lakini usijali, kila kitu kitakuwa sawa, okay? Ya, juu inafaa by saizi ukuwe ushaanza operation. Nimetoka kuongea na mama yako, lakini hali yenye alikuwa ni kama yeye pia ako katika hali yenye sijaelewa, sababu kama alikuwa anaumwa na kichwa, lakini that's not a big deal. Saizi tunaangalia hali yako iko aje, sawa? So acha niende pale niambie manasi wangu akuja kuangalia at least juu inafaa uongezewe maji. Okay.
Ni nini bado?
Mtoto wangu Aisha ni mgonjwa sana, ako
Ashakuaje? Ako vipi? Nilikuwa mbali, nimesikia hii story nikakuja haraka haraka.
amegonjeka ni wiki sasa, siku hata na pesa kununua chakula. Nataka pesa mingi.
Wala kichwa tena pia. Haya.
Mgonjwa sana. Acha amelazwa. Mtoto wangu.
Atakuwa sawa.
Number three.
Atakuwa sawa. Atakuwa sawa.
Daktari, nimetoka ofisi yako sijakupata. Ile pesa nimepata, daktari. Oh, ya Aisha.
Ya Aisha.
Ya Aisha. Mimi nimepata, mama.
Ati pesa?
Eh.
Mtoto wangu.
Daktari, Aisha kwaje?
Aisha hali yake naona inazidi.
Mama, sijali.
Okay, fanya hivi, hebu nisaidie hivi. So Aisha ni saizi kwa room yake. Kama
Mama, twende tuone Aisha.
Baby girl kwaje?
Unaendeleaje?
Ai, wallahi nimekumiss mbaya. Nimemiss the way tulikuwa tunaenda ku have fun.
Sasa na hizo ni stori gani unaanza kuleta na mimi ni mgonjwa?
Oh, umejifanya mzuri. Si juzi ulikuwa party?
Wapi?
Si ulikuwa bash ya Njoki pale?
Uliniona? Sikia besi, usijali sawa? Utapoa tu.
Achana na huyu ni Sister Yesu.
Ni sawa, usimsikize besti.
Kila kitu itakuwa poa.
Mi nakuombea upone, utoke hospitali.
Baby girl nakuombea party after party. Sister Yesu abariki wangu tu hapo.
Mi bado party lazima nigonge party.
No, unapenda tu party.
Baby girl, najua pia umemiss kwenda party.
Wewe na wewe mambo na mapati party party.
Sister Yesu basi tupeleke kwa pastor.
Eh, besti yake mimi ningejua kutoka kitambo. Aise ningekupeleka kwa huyo pastor. Hata saa hiyo ungekuwa kwenye hii hali. Usimsikize huyu kila saa tu mambo na club club club.
Lazima mama niende party. Lazima niende party kwanza leo. Ungekuwa sawa, ningekupeleka party mama.
Sasa uende peke yako. Besti usimsikize.
Kwanza ule ex wako ameshinda akinisumbua mbaya.
Hebu sikia.
Nataka kukuona.
Chill we na wewe. Huoni mwenzako ni mgonjwa.
Sawa. Sister Yesu.
Sawa tu besti, usimsikize. Sawa. Eh, huyu usimsikize kabisa.
But kila kitu itakuwa poa. Itakuwa sawa. Ingekuwa Mungu wangu ni nini? Pombe ningekuletea hapa ambayo ungepona.
Besti.
Ningekuletea mzinga hapa moja uchape upone.
Serious Zawadi. Yaani mwenzako ako kwa kitanda unazungumzia tu mambo na pombe.
Sherehe ni lazima mama.
Baby girl, usimsikize.
Ni venye hezi ongea, najua sahii na mbamba mbaya.
Wapi? Usimsikize.
Ni venye hezi ongea we, najua unakubamba mbaya na mbamba mbaya.
Wapi?
Sahii ningekuonyesha mbaya kimzinga walai.
Usimsikize huyu.
Bigal, mambo itakuwa poa.
Tutazidi kuombea sana.
Mungu siku zombo.
Ndio hivyo. At least umetaja jina ya Mwenyezi Mungu.
Mi najua Mungu lakini pombe lazima.
Okay. Ni kwa raha zako tu. At least tumekuona.
Babe, nilikuwa nadhani nitakufa walai.
Yes, babe.
But Mungu ni nani akaniletea mtu kaa wewe kwa maisha yangu. I'm so happy.
Wow. Nime appreciate babe.
Lakini babe, nikuulize.
Yes, babe.
Unatoka?
Kaa hapa babe.
Okay. Lakini babe, nikuulize, ile pesa ulitoa wapi?
Niulize. Uliza.
Nilikuwa nataka kukuuliza lakini nimesahau. Ulitoa wapi?
Babe, mahali nilitoa ule mtu ni mtu mbaya sana. But usijali. Bora si uko hai.
Babe, lazima nijali.
But alikuwa nimpea 2 weeks. Imebakishwa siku 2 peke yake. Lakini usijali, ni bora wewe uko salama. So nilikuwa napigania.
Lakini babe usijali. I have a surprise for you.
What?
Usijali hiyo do. Nimefaulu ku raise.
Sure babe.
Yeah.
Uongo babe.
Walai.
Babe, acha kunipima, unajua huyu mtu ako serious.
Ukweli. Nimejaribu ku raise. Niko nayo ya.
Wow.
Unaona hiyo time nilikuwa mgonjwa, nilikwambianga bank account yangu ilikuwa hacked. So nilifuatilia, then savings zangu zilikuwa na save kutoka high school. Yes, ziko hapo. So that's why nili login nikapata iko sawa sahi. Si hapo ndio nilipata hiyo do.
That's why nakupenda babe.
Wewe nakupenda.
Hug me. Wow. I love you so much babe.
I love you babe.
Kwa hivyo tunaenda tumulipe. Kwa hivyo hadi si niko na si hata naweza kwani ni mkola hata tunawezaenda kumuona si
Kwanza tuende tuone mama.
by the way. Mama by the way wako aje?
Nilimwacha hapo nje akitengeneze hizo vitu zake.
Lakini wakati nilikuwa mgonjwa nilikuwa na stress. Hata mimi nilikuwa nakosa usingizi.
Lakini usijali babe, nishapona, niko sawa.
Umeshapona. Hebu tuone mama kwanza.
Tuende tuone mama. Sawa.
Babe, umenipiga surprise nyingine hadi siamini, wallahi siamini wallahi.
Ukweli?
Babe, nilikuwa nasema tunaharakisha mambo na kuomba makini.
Babe, si nilikwambia pole pole, huu unaharakishanga vitu.
Babe, ama umesema venye ndio hiyo mama.
Ndio mama.
Habari yako mama?
Mama, nisharudi.
Shikamoo.
Karibu sana mwanangu.
Nisharudi.
Karibu mtoto wangu. Karibuni, karibuni sana. Nimefurahia kuwaona mkiwa pamoja.
Tunashukuru Mungu.
Karibu ndani jamani.
Ah, babe. Tutaongea basi, acha nifike huko juu.
Mbona haraka?
Babe, ungeingia kwanza tukunywe chai.
Ah, nilikuwa namleta.
Naza rudi mama, wacha nifike huko kwanza. Kuna kibarua iko huko juu. Acha niende nitengeneze pesa kwanza.
Ni sawa mtoto wangu, si ubarikiwe. Acha Mungu akutangulie huko mbele kwenye unaenda.
Asante sana mama. Babe.
Bye bye, tutaongea.
Tutaongea babe. Take care.
Asante kwa kunilindia huyu mtoto.
Bye.
I hope mmetembea vizuri huku nje.
Mama, kuna furaha. Asante, barikiwa sana mama.
Haki na wewe pia mwanangu, haki.
Sawa.
Mtoto wangu, mambo?
Poa mama.
Kuna chai kwa nyumba.
Ndio nilikuwa nasikia njaa.
Wacha uchakula. Mtoto wangu jamani, wewe.
Sijakula.
Chakula hii. Mimi sitaki hivyo.
Mama, si nilikwambia narudi, sikuwa nikae.
Kweli, lakini umekaa kutoka asubuhi.
Hapana, acha niingie nione.
Ah, twende.
Mama, uko sawa? Mama, uko sawa? Mom. Mom. Mom, please. Mom. Mom, mom. Mom, please, mom. Usifanye hivyo mom, please. Please, mom. Mom. Hello. Babe, mom. Babe, hebu rudi, mama ameanguka. Mom, mom, sawa. Mom, please, mom.
Kwani what's wrong with this family? Juzi msichana yake amekuwa hapa, leo ni yeye.
Ulikuwa unasemaje? Si by the way tunaenda kwa kina Aisha?
Tuende tukamwone. Nilisikia bibi wako.
Eh, mimi nilisikia alirudi, ilikuwa ni jana.
Eh, jana kwa jana. Eh, na nasikia we.
Eh, nini?
Ah, ana glow.
Zawa.
Unasemaje?
Poa.
Mambo.
Mambo. Poa. Aisha.
Uko best?
Yes, sasa.
Mambo poa.
Hii mmelost.
Si tuko
Ah, si tuko.
Ama siku hizi mtaki kunionekania?
Ni kuficha white.
sivyo.
Niliwakosea vipi?
Aizi.
Zi.
Mmesikia?
Hatujasikia.
Aisha na mama yake.
Wamedu?
Wamedu?
Mjasikia?
Zi.
Zi.
Si Aisha ametoka tu juzi hosi.
Eh.
Yes, tulisikia alitoka hospitali.
Unajua nini imefanyika leo?
Nini?
Leo mchana mama yake ameanguka.
Wango.
Uongo.
Hebu tupatie habari.
Unajua ametoka hapo, walikuwa wanaingia kwa nyumba, sijui kama walikuwa wanaingia huko kwao huko, akaanguka hapo chini kwa gate akaanguka. Akapelekwa hosi. Ni alifikishwa hosi. Sema
Hebu tuambie.
Da kuleta mama.
ako na kansa ya kichwa, brain tumor.
Uongo. Eh.
Unajua venye kutibu sahii kansa ni expensive.
Eh, da.
Tuambie.
2M, 2M. Unajua venye saa hizi pesa kupatikana ni ngumu.
Walai.
Kai.
Alafu mnajua venye Aisha alikuwa hosi, nani alimtibu?
Hatujui.
Hatujui.
Ni Juma. Juma ndiye alienda akakopa pesa akalipa hospitali.
Ule boyfriend yake dread.
Ule boy.
Unajua alitoa wapi pesa?
Wapi?
Wapi?
Hey. Alienda kukopa pesa kwa Mr. Omar.
He?
Eh, udaku ndio hiyo.
Ule mwenye tunasikianga mbaya.
Ile mbaya nakwambia, huwa anadili na masanse. Ishieni huko.
Sawa wapi? Si utuambie.
Ni nini dia, si tuko udaku.
Na mnajua venye Mr. Omar anakuanga mbaya.
Eh, tulisikia ni mbaya hata pia sisi.
Eh, tulisikia.
Kuna kijana mwenye alikuwa anaitwa nani? Chris. Huyo Chris alienda akachukua pesa kwa Mr. Omar.
Eh.
Akipatikana kwa river ameanguka, unafikiri nani alimwangusha chini?
Nani?
Ni nani?
Si Omar ndiye alimtumia watu akamuua.
Eh, ombea.
Nakwambia nani Juma anatafutwa hivi. Alipewa 2 weeks kurudisha hiyo pesa alipeana Aisha atibiwe.
So yeye ndo alimlipia bills za OC.
2 weeks zimeisha. Alimlipia bill, angalia saizi mama yake ako hosi. Watatoa wapi hiyo pesa? Sasa itabidi Mr.
Na kwani
nani Juma aenda atafute pesa zingine.
hiyo familia iko na shida.
He? Kwani ina shida gani?
Sijui.
Na nakwambia unajua nini? Huyu Juma anajifanya hapa vitu mapenzi mapenzi mapenzi. Hii mapenzi itakuja kufanyia apoteze maisha yake.
Ah, habari ndio hiyo.
Udaku mama.
Udaku nayo.
Na nyinyi kazi yenu ni kujirembesha tu hapa, hata sionangi mkiwa na chali.
Sisi hatuwezi ukaosa.
Ah, sisi asante lakini.
Asante.
Poa.
Na udaku.
Oh, mama na Aisha ako na udaku. Eh, ako na udaku.
Too much.
Anapenda kuchunguza mambo yenyewe.
Oya.
Pole, pole, pole.
Pesa ya tajiri iko wapi wewe?
Bado natafuta.
Wapi?
Bado natafuta hiyo pesa.
Nikupatia wiki ngapi?
Ulinipea wiki 2.
Pesa iko wapi?
Pesa natafuta bado.
Ulifikiri utang'ada?
Niko karibu kupata.
Pesa inapatikana lini?
Bosi, niko karibu kupata.
Inapatikana lini?
Kesho, kesho.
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 Nakupatia siku 2, pesa ya tajiri iko imepatikana.
Sawa, sawa, sawa. Nakusikia.
Sawa?
Nakusikia.
Eh, halo boss. Ya ile fala ndo nimepatana nayo hapa hivi.
Usiniue. Usiniue tafadhali.
Nipige kidia marada.
Usiniue tafadhali, naomba.
Nimbonde. Sawa sawa. Sawa.
Usiniue bosi tafadhali. Pesa ninatafuta bado.
Pesa tunapata lini?
Kesho. Basi hizo siku 2 umenipea basi nitakuwa nimepata.
Siku mbili pesa ipatikane.
Sawa, nitakuwa nimepata.
La si hivyo na kujiadi familia yako, sawa?
Ni sawa sawa bosi. Ni sawa sawa tafadhali.
Eh. Pesa ipatikane haraka iwezekanavyo.
Natafuta nitakupea tafadhali bosi, tafadhali. Hizo siku 2 ni sawa, ni sawa.
Nakupatia siku 2. Pesa ya tajiri irudi ama nikuje hadi na familia yako nipite nayo.
Nitakuwa nitapata hiyo hizo siku 2 peke yake.
Siku mbili.
Sawa sawa bosi. Bosi tafadhali usiniue.
Guy, babe, hata nilikuwa nakuja huko kwako kutafuta.
Babe, uko aje?
Niko poa. Uko aje?
Mimi niko poa.
Guy, babe, niko na stress.
Babe, nakuuliza. Zile 2 milioni nimezipata. Omar ananitafuta kuanzia jana niliponea.
Babe, sasa niko confused hata sijui nifanye nini. Mama pia ako hosi. Si unajua jana alipelekwa hosi babe, kutoka jana ndio umekuja leo.
Nini babe? Sana tutafanya aje?
Mimi niko confused sijui juu hadi mama wanataka 2 million.
Omar ataniua sasa.
Sasa babe, mimi sijui nifanye. Twende tutafikiria.
Babe, Omar atanimaliza.
Babe, hatafanya kitu, twende tutafikiria. Basi naweza enda niongee, nitaongea naye.
Omar atanimaliza babe. Walai, Omar atanimaliza.